Area ya ujenzi wa umwagiliaji nimefika for the first time. Sasa kwanza maana yake ni kwamba there is a weakness even in our team evaluation. Unaelewa? Lakini kuna weakness kwenye timu yetu ya evaluation vile vile. Kwa hiyo cha kwanza mimi sijui sheria, sijui nini. Yule nilikuwa nauliza hapa, mkandarasi nani? Wewe ndio mwenye kampuni?
Ni JV.
Mwenye mali? Ndio wewe, eh?
Wamefanya JV.
Wamefanya JV.
Muungano na Sama.
Wanatokea wapi?
Iringa.
Sikiliza kaka. Huna uwezo wa kufanya kazi. Sawa? Huna? Si ndio ukweli? Nikuulize swali. Kwa mujibu wa mkataba, site hapa mnatakiwa muwe mna nini na nini?
Vitu ambavyo Mheshimiwa Mkurugenzi amevitaja
Vipo?
kwa sababu ya changamoto ya kwa sasa havipo.
Nauliza swali. Vili siku umeingia site hapa, si ulitakiwa uwe navyo vyote?
Ndio. Kuna baadhi ambavyo vilikuwa vinatakiwa kufanya kazi vilikuwepo.
Vikaenda wapi?
Kwa mfano excavator tulileta, ilipomaliza kazi ya kuchimba na kufanya mobilization hapa iliondoka.
Hii kazi hamwezi kuifanya.
Sawa.
Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Tafuteni mkandarasi mwingine wa kufanya kazi. Sawa?
Sawa.
Umenielewa? Na huyo mkandarasi atafutwe in a very short period.
Sawa mheshimiwa.
Sijui mtaangalia mambo yenu ya procurement, sijui nini. Mimi nataka in 30 days, siku 30 mkandarasi awe site.
Sawa.
Nataka mkandarasi ambaye atafanya kazi kiangazi na masika. Sawa?
Sawa.
Wewe huna huu uwezo. Hamwezi kuufanya hii kazi.
Sawa mheshimiwa.
Sawa? Alafu la pili, Ray, mimi sitaki hizi story tunazoambiana kwamba tunabebana tu kwa sababu tu sisi ni Watanzania. Umenielewa? Mpe mkazi Mtanzania kama ana uwezo. Hana uwezo usimpe kazi kwa hoja ya Utanzania.
Nakubali.
Irrigation imekuwa chaka la watu kwa muda mrefu sana. Yaani swala la miradi ya umwagiliaji, mimi nimekuja hii wilaya, kuna mradi mwingine niliuona huko mwaka jana nilifika nadhani, sijui. Yes. Sasa naomba unisikize Ray. Ili eneo vile vile naomba engineer wa mkoa mfanye kitu kimoja. Muangalie the potential available hapa.
Sawa.
Kwamba hapa tunaweza kupata jumla ya hekta ngapi za watu kufanya shughuli za kilimo. Sawa? Review ifanyike.
Sawa.
Sijui tumeelewana. Na mradi huu badala ya kutegemea tu mto, muangalie vile vile muanze design, hata kama hatutojenga mwaka huu, lakini design ya wapi inaweza ikajengwa bwawa.
Nishaelekeza hilo.
Sawa? Ifanyike.
Sawa.
Sawa? Huyu bwana vunjeni mkataba ndani ya siku 30, tafuteni mkandarasi mwingine aje take over hii kazi. Tusipotezeane muda. Sijui tumeelewana?
Sawa mheshimiwa.
Fanyeni evaluation ya 137 million shilling kazi aliyoifanya, sawa? Sijui tumeelewana? Kazi aliyoifanya, sawa? Ya hiyo milioni 131 iko 37 iko wapi?
Na hata hivyo ni kwamba pamoja ameshafanya hivyo, hapa na certificate imeletewa nyingine, anataka nimpe hela. Nampaje hela hata ya kwanza ambayo haja account.
Yani mmenielewa lakini. Kwa hiyo vunjeni huu mkataba.
Sababu hana uwezo.
Sawa? Kaka wakukaya wigago ande.
Naam.
Mmenielewa ndugu zangu? Na huu mradi nataka ukamilike kama budget ilivyotaka ndani ya miezi 12. Kwa hiyo watafutwe watu wenye uwezo wa kuufanya huu mradi. Sawa?
Sawa.
Nawashukuru sana.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.